بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali zinazowahusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakielezea baadhi ya matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kutatua matatizo kama hiyo. Basi vile vile nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko hewani, iwapo utataka kutupigia simu, kutuuliza maswali ama kuchangia katika mada ambayo tunazungumzia, nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako na itakuwa inshallah unaweza kutupata katika njia ya simu. Basi vile vile nakumbushia kwamba mada ambayo tutazungumzia ni mada muhimu sana inayowahusu vijana kwa ujumla, vijana wote kwa ujumla wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tutazungumzia kuhusu ukosefu wa ajira. Kwa nini vijana wanakuwa hawana kazi? Tumekaa, wako waliosoma, wako ambao hawajasoma, lakini wote wanalalamika kuwa hamna kazi, hamna kazi, hamna kazi. Kwa hivyo katika kipindi hiki tutajibu maswali matatu makuu: ni kwa nini vijana hawana kazi na athari yake, athari ya ukosefu wa ajira, na vipi tutaweza kutatua tatizo hili la ukosefu wa ajira. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki, na niko nao leo wageni kutoka Kenya na Tanzania. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Muleri Yusuf kutoka Nairobi, Kenya. Karibu sana studio. Najua sio mara ya kwanza wewe kuwa katika studio yetu, na inshallah itakuwa mara mwisho kujiunga na sisi inshallah. Jisikie uko nyumbani.
Shukran inshallah.
Naam, na upande wetu wa kushoto niko naye ndugu yetu Mushrif Chora kutoka Arusha, Tanzania. Karibu sana studio. Najua ni mara ya kwanza wewe kuja katika studio zetu za Africa TV, na inshallah itakuwa mara mwisho pia.
Ndio, asante sana.
Karibu sana na ujisikie upo nyumbani inshallah. Naam, ndugu yetu Muleri Yusuf anasomea uchumi katika kitivo cha accounts kama sijakosea,
Asante sana.
Ndio kabisa, ndio
ama hazina, na karibu sana na leo mada hii nadhani ni munasib sana kwako. Na ndugu yetu Chora naye anafanya pharmacy katika chuo cha Jamia Afrika Alamia.
kabisa,
Karibuni sana studio na mjisikie mko nyumbani jamani.
shukran sana.
Naam, leo tunazungumzia kuhusu ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira ambao ni jambo muhimu sana katika vijana, kwa sababu tumekuwa tukilia kila mara ukosefu wa ajira, kazi hakuna, kazi hakuna. Kwa hivyo ndugu yangu Faraj, pengine nianze na wewe. Tumechagua mada hii ya ukosefu wa ajira. Hivi ni kweli kwa tatizo hili lipo ama halipo katika vijana?
Naam, shukran sana. Kwanza kabisa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Wapenzi wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mada hii ni mada ambayo imekithiri sana. Ni kweli upo ukosefu wa kazi ama unavyoita ukosefu wa ajira.
Ajira. Ndio.
Ni mada imekithiri sana hasa kwa mashabab, kwa vijana.
Ndio.
Tunaona kwamba katika Afrika peke yake, bara letu la Afrika, kwa kila watu watano ambao hawana kazi, watatu ni vijana. Kwa hivyo ni jambo lipo, naweza sema ni maradhi, na mpaka sasa naweza sema bado suluhu hujapatikana. Kila nchi katika tuseme duniani mzima wanaugua katika hii maradhi. Ni maradhi ambalo liko katika kila nchi. Ni jambo ambalo lipo na juhudi zinafanywa, maserikali kadha zinafanya juhudi ambazo tutaona wale wamejaribu kufanya katika kuondoa hii maradhi kwa kila nchi yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo, hatusemi lipo, ni jambo lipo na juhudi zipo zafanywa za kuondoa huu maradhi
Naam, shukran sana. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuona vijana hawana kazi, na ni tatizo ambalo limekuwa likijirudia kila mara, watu wanalia, na kila serikali mpya ikija inaahidi kwa tutatoa kazi, tutatoa kazi, tutatoa kazi.
kabisa.
Nadhani ndugu yetu ni rais wa Tanzania. Nadhani wakati uliingia, sijui kama ulisema wewe pia tutatoa kazi, lakini ni tatizo, kila serikali ikiingia inajaribu kusema bana tutatatua tatizo hili, lakini bado serikali zimepita nyingi, mfumo watu wameingia na tofauti tofauti, lakini bado tatizo hili limekuwa lipo. Hasa ndugu yangu wa Mushrif, katika masala haya ya ukosefu wa ajira, nikuulize hivi ni sababu gani ambazo zipo katika masala ya ukosefu wa ajira? Kwa nini vijana wanakosa kazi?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda nianze moja kwa moja kwa kuelezea sababu gani ambazo zinazochangia vijana kukosa ajira ama kazi.
Ndio.
Labda nikianza na sababu ambaye ni kuu ya msingi ambaye inatukumba sisi vijana wa kisasa na kabla yetu sisi, naweza kwamba ni poor education system. Poor education system. Yaani kwenye suala zima la kielimu, mtandao mzima wa kielimu, ndio sawa, shule tunazo, lakini system ya shule hizi zinakwenda namna gani?
Ndio.
System ya shule hizi zinakwenda namna gani? Kwa mfano, hapo hapo kwenye poor education system, niende kwenye poor of training facilities. Tunasoma masomo mbalimbali, hasa katika watu wa kielimu sisi, watu ambao kidogo tumesoma, kidogo tumekwenda shule, masomo tunasoma mbalimbali katika shule zetu za nchini kwetu, sema katika shule za Afrika. Umeona? Tunakuwa hatuna yani kitu ambacho kiko practical zaidi. Practical zaidi. Tunasoma theory but practical sio ile jinsi tulivyokuwa tunavyohitaji. Unatoka katika masomo darasani, unapokwenda direct katika field unakuwa hauko well trained kama vile mwanafunzi ambaye yuko abroad. Anatokea New York, mwanafunzi wa Canada, mwanafunzi wa wapi. Mnakuwa kidogo mna ule tofauti kwa sababu wao wambezi zaidi kwenye practicals, majaribio ya kiuhalisia na si yani wao wambezi kote kote, majaribio ya kiuhalisia pamoja na darasani.
Ndio.
Wao ndivyo jinsi walivyo. Ama nikiendelea pia katika upande huu huu wa masuala ya kielimu, pia nilenge katika ubavu wangu wa kulia ama upande wangu wa kulia, tuseme katika walezi wetu, tuseme serikali. Serikali pia sometimes inaweza ikawa ni tatizo. Umeona? Tunaweza tukawa na bad leadership. Hii bad leadership inakwenda kwenye kuanzia kwenye family, inakwenda katika jamii, inakwenda mpaka katika serikali. Inategemea umetoka katika familia design gani. Familia yako imekukuza vipi kuanzia udogoni kwenda juu? Je, ina uwezo kusimamia baadhi ya mambo? Tuende katika jamii, una nafasi gani katika jamii? Sasa twende moja kwa moja katika serikali. Serikali inachangia vipi wewe, inakuchangia vipi katika kuinuka kwako na kukupatia ajira baadaye kupitia mkondo wa elimu? Kwa sababu tunatambua zamani kijana wa form 4 alikuwa wa darasa la 7, la 4, wakaja la 7 mpaka form 4, 6, sasa hivi ni university mpaka masters. Sasa unaangalia zamani walikuwa wanaajiri watu wa design gani na sasa hivi wanaajiri watu wa design gani? Moja kwa moja hapa tunaona kwamba serikali pia na hivyo yani ni muhimu ifungue milango ya kuweza kuwa na nini, ya kuweza kufungulia vijana ajira. Tukiendelea hiyo katika mfumo huu wa serikali, huu mfumo wa serikali, tunaona kwamba okay, serikali imeundwa na watu na watu wakaunda viongozi.
Ndio.
Sasa kiongozi yule ambaye yuko serikalini anatizama vipi jamii iliyompatia yeye nafasi ya kuongoza? Unakuta serikali zingine ama viongozi wengine badala ya kuchangia kile kitu ambacho kinatakiwa kiende katika jamii moja kwa moja, kitu kile kinapiga kona, kinaingia kwake instead of going through to where it was supposed to go. Hiyo inaweza ikawa inaleta athari kubwa sana kwa upande mwingine katika jamii. Inachangia vikubwa sana vijana kutokuwa na nini? Kutokuwa na ajira.
Tuko na ajira. Ndio.
Ajira yani kwa namna moja ama nyingine.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Shukran sana. Nadhani hizi ni sababu kuu mbili ambazo umezitoa. Umegusia elimu na ukagusia serikali, ambazo kwa kweli hizi vitu viwili hivi vikipatikana kwa usawa zaidi, nadhani itakuwa tutapunguza sana huu ukosefu wa ajira. Ndugu yangu Faraj, tuje katika hii elimu ama ndugu yetu alivyoigusia educational system, akasema kwa kweli system yetu ya kusoma, utakuta kijana anasoma, tunasoma kuanzia kindergarten tunakwenda mpaka university tunasoma, lakini anasema ukishatoka university ama ukishatoka form 4 utakuta kijana yale aliyosoma ameyasoma ni theory tu imejaa kwenye akili, lakini ikija katika practical, yani the doing ama the actual doing, utakuta mtu hana idea kabisa, amefunzwa kabisa.
Ndio, ndio kabisa kabisa,
Utakuta kwa mfano anasomea pharmacy, utakuta wamefundishwa jinsi ya kuchanganya madawa kwa formula labda peke yake, lakini akija huku anahitaji kushika dawa na dawa na kupima na pengine labda kwenye lab wamefanya kidogo, lakini katika real world utakuta ni kampuni kabisa kutengeneza madawa ipo na ni kemia kubwa inatumika katika kuchanganya.
ndio kabisa, ndio, ndio.
Kwa hivyo utakuta practical kidogo iko chini. Sasa swala hili la educational system unalionaje ndugu yangu Faraj?
Ndugu yangu ameieleza vizuri sana, ni kwamba sababu kuu ambalo inafanya tunakuwa unapata we've got half baked graduates baada ya kumaliza from university Ni kwamba katika mashule, machuo, vyuo vikuu, unapata zile laboratories they are not well equipped. Kitu kingine ni kwamba hawapatiwi lile fursa, wanafunzi hawapatiwi fursa kwenda kutembelea makampuni wakaja wakaweza kuona nini ambacho tunasoma darasani vipi vinafanyika katika field.
Nje.
Ndio sasa lile fursa, kukosa ile fursa, yani elimu yetu, our education system is not haiko, it's not well organized such that unapata kuna vile wanafunzi wako na programs za kwenda baada ya kusoma wanapelekwa katika field kuona vipi vinafanyika, kuliko kuwa na badala ya kuwa na theory nyingi kichwani, hatuna vinye tunaweza fata wakakuwa trained wakisoma mpaka wakimaliza university, ikawa tunaweza sema huyu anaweza fanya kazi, huwezi fanya kazi. The thing is that our universities, our colleges are not well equipped to such an extent that we can produce graduates who are beneficial to the society. Ya sasa ni serikali iweze kuingilia kati na kuweza kubadilisha huu mfumo wa elimu. Nikiendelea kuongezea katika masala, katika sababu ambazo zinaleta ukosefu wa ajira katika hasa Afrika na hasa kwetu sisi vijana ni kwamba overpopulation.
Ndio.
Mashallah, sisi Afrika hapa we are fertile, tunazaa mashallah, na hii overpopulation ina madhara yake. Utapata kwamba katika society kama watu ni wengi, savings na investments zinakuwa low. Kwa nini? Because pesa zaidi inatumika katika
Kukimu maisha.
kukimu maisha. Sasa unakuta hakuna pesa ya savings na pesa ya investments. In turn unapata kwamba hakutakuwa na kazi kwa sababu investors watu hawana pesa ya kuinvest, na ile investment ndio inasaidia kujenga, kutengeneza kazi. Jambo lingine ni kwamba hii overpopulation ina
Hapo hapo kwa investment na nini kidogo, naomba pengine nijaribu kuchangia katika masala ya overpopulation.
naam, ndio,
Unasema kuwa wakati watu wamekuwa wengi, inakuwa sasa pesa nyingi zinatumika katika kukimu maisha badala ya kuinvest. Lakini pia kwa upande mwingine utakuta overpopulation inasaidia kwa sababu watu wakiwa wako wengi, mahitaji yanazidi. Mahitaji yakizidi, wale ma producers, wale wanaozalisha vitu, utakuta inabidi wazalishe sana.
Ehe.
Uzalishaji unapozidi na kazi inapatikana. Ama ni vipi swala hili?
Sasa watu wanaweza kuwa na they might be willing, wanaweza kuwa na mahitaji zaidi, lakini ile pesa ya kufanya ya kununua ile hawana.
Ndio.
They are not able to buy. They are willing to buy but they are not able to do it. Sasa ile kuwa na hawana uwezo wa kununua, so unapata ule kuwa ile kuongezeka katika idadi ya watu inaleta tunaitaje,
Ndio. Tukizungumzia katika upande wa demand ama supply ama
katika upande wa demand nasema kwamba kama watu wameongezeka, unapata kwamba kuna point kidogo imenitoka. Tukiachana na hiyo point, tuangalie kuhama katika watu kutoka rural kwenda urban, kutoka mashinani kwenda kuja huku hivi kwenye cities kutafuta kazi.
Ndio.
Unapata watu wanapata kwamba kule mashinani maisha inawazidi, inakuwa ni ngumu, wanaamua kuja katika cities kutafuta kazi, ambapo lipo tena sana.
Kazi. Na hili ni jambo lipo sana. Watu nadhani kwenu watu wanakuja Dar es Salaam wanajaa sana.
Sana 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 sana.
Ndio.
Ndio sasa ile kujazana pale kule kwenye towns, kule kwenye towns wanasema tunaenda kutafuta kazi kule, kwenye majiji kule kule unakuja unapata pia kushajaa kule, watu tayari washaingia katika makampuni kule, wanataka kuja kufanya kazi.
Town kule. Kwenye majiji.
Unapata pia ni jambo ambalo linaongeza hii ukosefu wa ajira katika nchi zetu.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Ndio.
Nadhani umeongeza pointi mbili muhimu kando na elimu na serikali. Ukasema kuzidi kwa watu pia kumechangia, kwa sababu kwanza nafasi zinapungua, alafu watu pesa nyingi wanazitumia katika kukimu maisha badala ya kuinvest ama kujiingiza katika biashara.
Sawa sawa.
Akasema pia kule kuhama kwa watu kutoka Kutoka mashambani kuja katika jijini ama mijini kuja kutafuta kazi, na mijini yenyewe kumejaa kwanza, alafu watu bado kule hamna kazi, wanakuja hivi wanajaa, na hii inasababisha mtu anakuja anakuta hakuna kazi.
Kuja yani mijini. Sawa.
Kwa hivyo kazi zinakuwa ni kidogo na watu ni wengi.
Ndio. Ni kidogo na watu ni wengi.
Ndugu yangu, bado niko katika point ya elimu.
Ndio.
Kuna point yani utakuta katika hiyo masala ya watu kutofundishwa practical things. Utakuta mimi kwa rai yangu kuna watu yani skuli tunafundishwa mambo ambayo hatutawahi kuyatumia.
Sawa.
Yani utakuta mtu ameingia form 1 mpaka form 4 anafundishwa jambo ambalo yani tunachelewa kuchagua takhasus.
Sawa.
Yani kijana anajijua yeye ni mzuri upande fulani, lakini bado ile kupita mtihani inabidi asome masomo yote. Na yeye ni mzuri section fulani, mimi ni mzuri hesabu, lakini si mzuri katika upande wa sayansi labda, ama mimi ni mzuri upande wa historia lakini si mzuri upande wa sayansi, lakini anizalimu bado nifanye science ili kupita mtihani. Na mimi nishajijua mpaka form 4 tunafanya sisi Kenya mpaka form 4. Kijana ashajua mimi bana somo fulani mimi si mzuri, lakini inabidi asome ili kupita mtihani. Swala hili unalionaje kuwa yani mtu anafanya, tunachelewa katika masala ya kutakhasus lile lengo ambalo mtu analitaka?
Okay, taban vizuri. Labda ningeanza kusema ya kwamba kama jinsi ulivyo raise swala hilo ama swali hilo kwamba ni vyema na vyuo ama shule zinafanya vyema, kwa sababu unapomjenga mwanafunzi katika masomo mengi, unapompatia kidogo masomo mengi tofauti na zile takhasus ama tofauti na zile na yale masomo ambaye yeye anatakiwa abase nayo basics zake zile, unakuwa kwanza unamjenga kifikra, unampanua ubongo kidogo, anakuwa yuko vizuri katika nyanja mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Ukimchukua katika history, unamweka vizuri sana katika level ya history, kwenye geography, baadaye ndo aje afanye nini? Aje afanye takhasus. Si vibaya, ila tuangalie labda, let's look forward. Unapoangalia labda tunapofika kama vile university, tuseme kama sasa hivi sisi ni wanafunzi wa university, tunakuwa tuna masomo mbalimbali.
Ndio.
Tuna masomo ya kidunia na masomo ya Kiarabu vile vile. Yale masomo ya Kiarabu si kama ndio takhasus zetu, sio ndio professions zetu. Umeona? Yale masomo takhasus ni yanatujenga sisi kukaa katika misingi ya kidini. Yanatufunza pale unapotoka sehemu hii, unapokwenda katika, yaani unapokwenda sasa huko unapoelekea baada ya maisha ya university, sisi tunapaita duniani. Huko duniani mnapokwenda, unakwenda kuishi vipi na mambo unakuwa na raise namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine ni mazuri, ila sema yawe na limitations. Tuseme labda unaposoma mwaka wa kwanza na wa pili takhasus pale vile, yani yale masomo yale ya zile requirements za university tunazisema labda zinaishia pale, huku mbele unaishia na nini na yale masomo ambaye yamekupeleka.
Ndio.
Kwa mfano kama vile pharmacy, unaanza na masomo ya pharmacy kuanzia mwaka ule wa pili kuendelea mpaka mwaka wa mwisho. Yani inamjenga mtu psychologically na inamfanya mtu kidogo anakuwa mentally fit sana.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Naam. Mpenzi mtazamaji, nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama mna mchango ungependa kuchangia, nambari zetu za simu ziko wazi na tunasubiri simu zenu insha Allah. Naam, ndugu yangu Faraj, tuje katika serikali.
Naam. Ndio.
Serikali, ndugu yetu amesema moja katika matatizo ya serikali ni uongozi mbaya.
Kabisa.
Kupatikana uongozi mbaya nayo inachangia pakubwa sisi kukosa makazi, kwa sababu viongozi atakuja apore mali atakavopora, amalize miaka yake, ende zake, aje mwingine afanye hivyo.
Ndio. Kabisa.
Na hili ni tatizo la Afrika nzima, kuwa tunakosa viongozi watanashati.
Kabisa.
Na saa zingine mimi huwa napenda nisilaumu viongozi, napenda nilaumu wale wanaomzunguka kiongozi, kwa sababu wale ndo wanaompatia advice kiongozi. Lakini mwisho kabisa picha inakuja kwa kiongozi kwa amefeli ama kiongozi amepasi, kwa sababu zile sifa haziendi kwa wale ambao walikuwa wakimnasihi huyu kiongozi.
Wana advisors wake. Ndio.
Hasa upande wa serikali, kando na kupatikana kiongozi mbaya, ni mambo gani ambayo yanachangia sisi kukosa kazi kama vijana?
Kuna ufisadi. Ukiongelea ufisadi, ufisadi umekithiri sana hasa bara letu la Afrika. Acha nianze na ufisadi.
Ndio.
Unapata kwamba kando na uongozi, mimi nakwenda niko na the right qualifications for a certain job. Nikienda kuulizia kazi, kumbe kazi tayari ilikuwa ishapeanwa. Yeah? Ama kazi pale ni wewe ulipe ndio upate kazi, uweze kumhonga ule jamaa ndio upate kazi. Ufisadi yani umekithiri sana, si katika private sectors peke yake, hata katika public sectors unapata kule Nikitoa mfano mzuri wa kule nyumbani, unapata kwamba ndio upate kazi katika jeshi.
Ndio. Aha.
Upate kazi katika jeshi lazima wanasema unatoa kitu kidogo yani. Kwa tunapata kwamba ufisadi unafanya vijana ambao wako qualified for jobs hawapati kazi kwa sababu yani hawana ile pesa ya kuweza kununua kazi.
Mm. Mm.
Ni kama tunanunua kazi sisi.
Ndio.
Na kazi hufai kununua kazi. Kazi unafaa uende katika interview ukiwa ni unafaa katika kazi hilo upewe kazi hilo.
Mm. Ndio.
Uislamu pia utufundishi, unatuambia tusiwe wafisadi yani.
Ndio.
Haifai katika dini. Na upande wa serikali pia vile umesema kwamba wakubwa wetu pale, sijui tusilaumu pia wenye kuwa nasihi, mbona tusijilaumu sisi?
Aha.
Sisi ndio tuliwachagua.
Sisi ndo tuliopeleka pale. Ndio.
Sisi ndio tumeweka pale juu, mbona tusiwalaumu? Lakini hatuwezi jilaumu sisi. Kwa nini? Wao wakija wanatupatia mahadi za uongo kama ulivyosema. Kwa hivyo sasa mimi nitamchagua kwa sababu ameniahidi kitu.
Ameniahidi kwa tatizo hili la kazi tutajaribu sana kuliondoa.
Ataliondoa. Kwa hivyo sasa lawama sijui tuiweke wapi? Ni kwetu, ni kwenye wanaomnasihi ama ni kwake kiongozi?
Mm. Sote naona kila mtu hapa ana kidole cha kunyoshewa. Sawa sawa, kwa kweli. Sijui kama una la kuchangia kuhusiana na serikali kabla tujaingia katika swali lingine.
Kuhusiana na serikali, labda ningeli gusia pale pale alipokwenda yeye, kama vile ameongelea kitu kinachoendana kama corruption hivi.
Mm.
Ndio.
Kama rushwa itakuwa haipo, basi na imani mambo yatakwenda vizuri.
Mm.
Unakuta wewe huku, mimi nasomea udaktari ufamasia sasa hivi, umeona, natoka hapa nyumbani na kwenda kwa sababu nina mtu sehemu fulani, sawa, ama licha hata kuwa na mtu sehemu fulani, na kwenda nyumbani kwa sababu mzee wangu ana chochote mfukoni, na bwana rafiki pale bwana Khalidi, unakuta labda wao kwao hawana chochote mfukoni.
Ndio.
Sasa napofika pale kwa yule anayetoa ajira, anaangalia hapa nachukulia riziki wapi, wapi niweze kuishi siku mbili tatu.
Mm.
Kwa hiyo najikuta mimi mfamasia na kwenda kwenye kazi ambayo si ya kwangu, labda nakuta ni kazi ya tuseme kazi ya kusimamia masuala ya madini ama benki, umeona, kwa sababu ajira pale vile ipo na mimi mzazi wangu ana kitu, unakuta mzazi wangu pale vile anaacha chochote kitu, mimi naingia pale.
Ndio.
Sasa mwishoni mwa siku unakuta kazi haitendeki vizuri na manufaa kwa jamii ama na kwa taifa kwa ujumla, tunakuwa kama tunafanya forging fulani, ni kitu ambacho kinakuwa sio kizuri.
Mm. Ni kweli kabisa. Naam.
Ndio.
Tuliuliza baadhi ya watu katika Facebook swali hili kuwa kwa nini tunakosa ajira, athari zake, na walikuja na baadhi ya comments mengine.
Naam.
Kabla tujakuwa na mapumziko tusome kidogo, alafu kisha tuangalie itakuwaje. Kuna ndugu yetu mmoja anajiita Nasr Suleiman. Anasema tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana ni kutokana na viongozi kuwa wabinafsi, na serikali inatakiwa itupiliwe lawama kwa sababu wanashindwa kujua umuhimu wa ajira kwa vijana, sio kwa kukusanya vikundi na kuwapa mikopo yenye riba. Huku ni kujidanganya. Mikopo aina hiyo haiwezi kuondoa tatizo la ajira. Na sisi vijana tusichague kazi ya kufanya, tuwe wabunifu. Insha Allah, Allah atatuongoza. Huyu ni ndugu yetu Nasr Suleiman, alikuwa nadhani mmemsikia amesema, nadhani sijui kama Tanzania mko na hiyo, lakini Kenya kumetolewa yani kuliungwa jopo likawa linafanya utafiti wa ukosefu wa ajira na wakazungumzia masala ya mikopo, akawa wanatoa mikopo, mnaenda mnafanya kazi alafu mnarudi mnalipa pamoja na riba.
Mikopo. Malipo
Lakini tutakuja kuzungumzia swala hili inshallah baada ya mapumziko. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akilea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, bakishie suluhu sehemu. Swala la ndugu yangu Khalfani la talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'ani Au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua ni kuomba dua. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikiwa. Bali shetani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba ayakapazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonyesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Kuwalazimisha kila watu wa Uislamu, ingawa watu wasilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukijua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anajua Uislamu uongo. Anasema katika akhir zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunaizungumzia leo inahusu ukosefu wa ajira, naye niko naye ndugu yetu Muleri Yusuf kutoka Kenya, sehemu za Nairobi, na tuko naye Mushrif Chora kutoka Tanzania, Arusha.
Arusha.
Karibu sana, jisikieni pia mko nyumbani katika awamu yetu ya mwisho. Na pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi, iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia kuhusiana na mada hii ya ukosefu wa ajira, nambari zetu za simu ziko wazi na tunasubiri simu zenu inshallah. Naam, nilikuwa nasoma baadhi ya comments za Facebook ambazo zipo na tukasoma ndugu yetu Nasr Suleiman amesema nini. Nadhani amezungumzia kuhusu masala ya serikali itupio lawama.
Ndio.
Na pia wakasema masala ya watu kujua umuhimu wa ajira kwa vijana, na akasema masala ya mikopo. Na tunaye ndugu yetu Khalfan Salum pia naye ametoa comment yake akasema, vijana tunakosa ajira, kwanza kunakuwa na ubaguzi katika kupeana ajira, pili tunaangalia udini na ukabila, pia vijana hatuna uaminifu katika kazi na hatutaki kusoma. Pia wakulaumiwa ni serikali. Ili tatizo lipungue au litoweke ni kutomwangalia muombaji kazi ni nani na ni dini gani na kutoka wapi. Huyu ndugu yetu Khalfan Salim ametoa mchango wake. Naye tunaye ndugu yetu Muhammad Swale Ora anasema hakuna upungufu wa kazi, hakuna upungufu wa kazi hiyo, na ni kasumba tu, tunanywishwa kazi ni nyingi. Wakulaumiwa ni mwalimu na wazazi au walezi na viongozi wa kidini wote kwa ujumla hawatoi elimu ya kutosha, na baada ya hapo ni kijana mwenyewe alaumiwe tena sana. Na kutatua tatizo hili ni turudi kwa Qur'an na sunna zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio tutajijua tuko vipi na mafundisho yetu yaliyokamilika. Wale waliopita, mbona tatizo hili halikuwepo? Ni kwa nini? Huyu ndugu wetu Muhammad Swale Ora amemalizia na kusema kwa nini zamani tatizo hili la ukosefu wa ajira halikuwepo. Tunaye ndugu yetu Hussein Isimbula kutoka Dar es Salaam. Anasema tatizo letu vijana siku hizi hatujihusishi kufanya kazi zozote zile tunazozipata, tunaridhika na kipato kidogo tunachopata. Inafikia kipindi tunaidharau kazi na kujiona wewe ndio wewe. Hatimaye unafukuzwa kazini, unarudi mtaani, unaanza kuombaomba.
Pamoja na hao yote, hatuko tayari kutafuta kazi sehemu nyingine, unabaki kuhadithia historia. Kifupi, vijana wenzangu, tuache uvivu, tujitume kwa nguvu zetu zote katika kuhakikisha maisha yanaenda vizuri. Tutafute fani, ndio mkombozi wa maisha yetu. Na huyu ni Salim Al-Shakhsia anasema, vijana wenzangu, tusisubiri ajira serikalini, tunatakiwa tujiajiri wenyewe kutokana na vipaji vyetu. Naye ndugu yetu Haile Tofi amesema, ameandika kizungu, amesema poor education system, we spend 4 years doing a degree here in Kenya. By the time we are done, the job market requirements we don't meet, for they change as time goes, but the syllabus remains kutoka zamani, kutoka zama za Babu Kenyatta. Amesema syllabus inabaki vile vile, kwa hivyo amebana katika elimu duni. Naye mwisho kabisa tunaye Daudi kutoka Kahama, anasema tatizo la ajira lina nyanja nyingi, ila kwa uchache, cha kwanza ni mfumo wa elimu inayoletwa, haijengi kijana kujiajiri, ila inamjenga mtu kufaulu mtihani na kwenda kufanya kazi katika maofisi. Haifungui milango ya mtu kuwa ajiajiri au kuja na jambo jipya. Na pia vijana nao wakuwa si watu wa kuzitafuta fursa na hawana nafsi ya udhibiti. Hizi ni baadhi ya comments ambazo zimekuja katika njia ya Facebook. Naam, nikirudi kwako ndugu yangu Mushrif, pengine utuelezee athari za ukosaji wa ajira ni zipi?
Nashukuru sana. Labda nikianza moja kwa moja kwenye swala zima la athari kwa ukosaji wa ajira.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa nikienda tuseme katika serikali ama katika nchi ama katika bara letu la Afrika, our continent, tunaona kwamba Afrika is a youthful continent.
Ndio. Ndio.
Umeona vijana ni wengi zaidi katika bara la Afrika.
Ndio.
Sawa. Hasa pale mtu anapokuwa hana kazi, pale mtu anapokuwa hana ajira, ni virahisi sana kujiunga na vikundi mbalimbali.
Ndio.
Anakuwa yuko tayari kutekeka kifikra, kutekeka kimawazo kwa namna moja ama nyingine na vikundi mbalimbali. Tunaona wenzetu wengi wanaathirika kwa wanaingia katika swala zima la madawa ya kulevya. Hiyo ni athari moja pale mtu anapokuwa hana kazi, anawaza sasa, okay, sina kazi, sijui chakula jioni wala chakula kesho, babangu mgonjwa, mamangu mgonjwa, wale walionileta duniani wote wagonjwa, niende wapi? Anajikuta anakwenda kuiba. Mwingine unakuta labda anashindwa kwenda kuiba, labda ana mawazo mengine ya kitofauti zaidi, anajiunga katika ishu za madawa ya kulevya, mwishoni anakuja kuwa teja. Hasa kwa nguvu kazi pale vile ya taifa kidogo inafanya nini?
Unapungua.
Inapungua. Na pale anapokuwa katika ishu nzima za madawa kulevya, yale madawa kulevya hayamblock uwezo tu wa kufikiria, bali na uwezo pia wa kutenda mema na mazuri. Unakuta vijana wanatumia madawa kulevya, madawa mbalimbali. Mengine unakuta ni madawa yanayotibu maradhi yetu sisi binafsi. Kwa mfano kama kuna hizi dawa moja inaitwa ketamine. Dawa ketamine ni dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Lakini sasa unakuta vijana anatumia ile dawa kwa sababu ya kuweza at least wao wanasema wanajitia nini? Wanajitia ganzi, sijui wanasema wanajitia steam.
Ndio.
Wanasema ngoja tulipie steam kidogo.
Ndio.
Sasa pale unakuta dawa ile inamaathiri psychologically, anakuwa anashindwa kuwaza mbele na kipi cha kufanya, mwishoni tunampoteza katika namna moja ama nyingine.
Ndio.
Athari hizo za madawa kulevya ndizo hizi zinazokuja kuingia katika jamii, kwa sababu once wakiingia katika ulimwengu wa madawa kulevya, pia kuna issue nzima ya masuala ya ngono, ngono zisizokuwa na maana, ngono wanaziita ngono uzembe. Hizi issue pia zinakuwepo. Kwa hiyo unakuta magonjwa yanaongezeka. Magonjwa yanapoongezeka, unakuta labda wagonjwa wa ukimwi ama magonjwa mengine jinsi yanavyoongezeka, also the death rate pia inafanya nini? Inaongezeka. Death rate inapoongezeka na yale magonjwa huko nyuma pia yanapokuwa yanafuata death rate, nchi inajikuta inayumba kiuchumi. Nchi inakuwa yani kwa namna moja ama nyingine inakuwa tatizo la umaskini.
Umeona?
Ndio.
Labda niishie hapo kwanza.
Na pia utakuta serikali badala ya pesa zake kuzitumia kujenga vitu, kujenga mabarabara, kufanya uchumi, utakuta wanaingia katika sasa kutibu watu.
Aha, kutibu wagonjwa.
Unakuta sasa maana ni nchi, serikali ni mas'ul kwa raia wake.
Sawa.
Kwa hivyo raia wakiwa wameingia katika swala la madawa ya kulevya, ikawa watu wameanza kuwa wagonjwa, utakuta serikali nayo badala ya kujiingiza katika kujenga nchi, utakuta wao sasa wameanza kununua madawa sasa unakuta.
Aha, zile pesa badala ya kuingia kwenye infrastructures, wajenge mabarabara, wajenge railways, wajenge nini, wanakuta tena wanafungua mashirika ya kutibu wagonjwa fulani.
Ah, sawa.
Pesa zile zinaingia katika kuleta dawa za aina fulani za kuongeza nini, za wanasema kuongeza maisha, VVU zile wanaziita, unasikia?
Ndio.
Sasa kwa kweli kiuchumi inarudisha kidogo serikali nyuma katika hali ya kiuchumi.
Okay, sawa sawa. Naam, sijui ndugu yangu Faraj kama una la kuongezea kuhusiana na athari
Mimi naweza ongelea kwanza katika zile comments alizotoa wale, sijui jina zimenitoka, lakini kuna mmoja anasema kwamba vijana hatusomi.
ndugu zetu, ndio.
Sijui kama nakubaliana na yeye, kwa sababu tunapata kila mwaka pale nyumbani nasikia tens of thousands are graduating from different universities every year.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui makusudio yake ni yapi, kwa sababu vijana wana graduate kila mwaka, what thousands are graduating every year. Sasa sijui anakusudia vipi yani, lakini labda angetueleza zaidi.
Ni kweli. Yaani ni kuwa akisema vijana hatusomi alikuwa anamaanisha kuwa dropouts kutoka form 4 mpaka university wanaopata nafasi ni kidogo.
Ndio.
Yaani utakuta wanaomaliza kutoka form 4 ama dropouts kuanzia form 4 kwenda university, hiyo barabara ya kuvuka kwenda university.
Kwa hivyo lawama si ati analaumu vijana.
Kuwa vijana hatusomi ni kuwa wamekataa kwenda mbele, ndio.
Wamekataa kweli? Ni sawa.
Ndio.
Alafu jambo lingine ni kuna mmoja akauliza hapo, mbona wakati wa zamani uliopita watu walikuwa kuna ukosefu wa ajira ulikuwa upo.
Ndio.
Ulikuwa upo, lakini si kwa kiasi kama ambao uko sahi.
Ndio.
Kwa sababu mimi naona kuna sababu mbili kuu ya kwamba kwa nini zamani kulikuwa ukosefu wa ajira, unemployment rate was low as compared to our time.
Ndio. Ndio.
Sababu ya kwanza mimi naona ni ongezeko la watu. Kuna siku hizi watu ni wengi zaidi kuliko zamani vilivyokuwa. Alafu watu wanaacha mambo ya manyumbani kulima, wanakuja wanaona pesa inapatikana kule kwenye majiji. Alafu jambo la pili, kando na ongezeko la watu, ni kwamba ile advanced technology, unapata kwamba zamani watu walikuwa wanalima wenyewe na mikono yao. Pata katika shamba moja utapata watu kama 10 wanalima. Lakini technology ilipokuja inaleta tractor ambayo ilikuwa na watu 10 wanalima eka mbili, wapata tractor mbili inalima watu wawili ambao wakitumia mashini watapunguza ile idadi ya watu. Sasa kwa sasa ile kutumia katika kule kutumia mashini katika kufanya kazi imefanya, it has made people redundant, watu wanakosa, wanakuwa hawana kazi, jambo ambalo linaongeza unemployment sana katika wakati huu wetu.
Ndio.
Nikiachana na hayo, pia kuna vile athari ambayo ndugu yangu amezitaja, mimi nitaongezea kwamba social effects kama vile uvunjikaji, ile kudestroy the family structure, yani unapata ule ukosefu wa pesa.
Ndio.
Pesa ni kitu muhimu sana Abubakar, katika nyumba, katika familia pale.
Ndio.
Kama pesa ni kidogo, pia ugomvi uzidi.
Ah, kweli kabisa.
Toban.
Ikiwa hakuna pesa kwa kweli, mama watoto pia hujajuu kweli yani.
Mama watoto hujajua unataka pesa ya kusomesha watoto, watoto hawajakula tangu asubuhi, na wewe unang'ang'ana, si ati ung'ang'ani kutafuta ile pesa, ni ile kazi una.
Ndio. Ndio.
Sasa ile unemployment pia miongoni mwa athari zake ni kule kuleta mtafaruku ama ugomvi baina ya katika familia yani.
Okay.
Alafu pia imeleta umaskini. Kwa nini umaskini? Nasema unemployment inaleta umaskini kwa sababu unapata wale ambao hawana kazi, hawana pale watapata mishahara. Kwa hivyo ni tano wanakuwa ni maskini kwa sababu hawana kwa kupata mshahara. Kwa hivyo pia unemployment ni jambo ambalo linachangia katika umaskini.
Lakini Faraj, hapo hapo katika masala ya watu kuwa wengi, pengine umezungumzia watu kwa wengi kuwa italeta kutopata kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunazo nchi watu wako wengi kama China, watu wamejaa na huko ndo kazi zilizopo, yani mashallah.
Ndio.
Yani kule, yani mtoto mdogo bado utaona ana kipato chake mwanzo cha nchi. Yani imekuwa ingawa wanajaribu kucontrol ile overpopulation kwa masala pengine huruhusiwi kuzaa zaidi ya watoto watatu, masala kama haya, yani wanatoa sheria, lakini bado uchumi wao uko juu.
Kabisa.
Huwezi ku compare katika baina nchi za Kiafrika na China. China wako juu, ni katika wanaofuata baada ya Amerika pengine. Sasa pengine huko nao wao wanajitahidi vipi?
Sasa pale kule China utapata kwamba they are good at creating jobs. They are more practical
Na sisi huko.
than kutuliko sisi Afrika. So utapata mtoto mdogo anaonyeshwa, yani unapata vile unasema tu, unapata mtoto mdogo anajitahidi katika kufanya. Mi kuna kijana ananiambia ati hizi saa zetu ni watoto hutengeneza kule China. Sijui kama ni mambo ya ukweli.
Ni kweli mimi nimesikia sana.
Hizi vitu ndogo ndogo ni watoto wanatengeneza. So unapata mtoto kama anaweza kuwa mdogo akakutengenezea saa, ule mtoto anaweza jikimu kimaisha, akiwa mkubwa anaweza zidi kutengeneza saa, atazidi kutengeneza vitu vingine. In short, yani the Chinas are more practical than us. So unapata kwamba hata kama ni wengi wako overpopulated, lakini they've got a lot of jobs. Na sisi huku tuko wengi, lakini kazi ambazo zipo hazitutoshi, hazitoshi kukimu idadi yetu.
Ndio. Sawa sawa, shukran sana. Na mnirudi kwako ndugu yangu Mushrif. Sasa tuje katika suluhisho. Na mengi tumeongea, watu wamezungumzia masala na tukazungumzia sababu. Sababu ni nyingi, mojawapo kama wenzetu walivyotaja hapa ni masala, mwanzo umesema masala ya kiongozi mbaya, yani uongozi mbaya, na hapa umetaja kuna masala ya udini na masala ya rushwa. Yani mambo ni mingi, sababu ni nyingi ambazo zinatufanya sisi tukaingia, tukawa hatuna ajira kwa sababu, na pia yani serikali tumenyoshea mkono sana. Sasa tufanye nini? Suluhisho ni lipi ndugu yangu?
Mimi naona kwanza labda niguse kipengele ulichotokako, yani ulichokitoka sasa hivi hujagusia China.
Ndio.
China ni nchi yenye watu wengi, yenye watu wengi sana duniani.
Sana. Ndio.
Yani hiyo ni nchi ambayo inaeleweka. Tofauti na sisi kwetu Tanzania, Kenya, labda Uganda, East Africa na Afrika kwa ujumla. Umeona? Sasa ilitakiwa wao ndio wawe wameyumba kikazi kwa sababu wao wako wengi.
Ndio.
Sasa vipi wao wanajiweza na kujikimu na kukimu maisha yao ya kila siku? Ina maana wanawapatia vijana ajira. Serikali yao iko very stable katika kuangalia ni namna gani ya kuweza kumjenga kijana katika mazingira mazuri, ni namna gani ya kuweza yani wanamtengenezea misingi ya kuweza kumajiri kijana. Tuseme kwa mfano, serikali kama serikali inaanzisha miundombinu mbalimbali. China tunatambua wana miundombinu mbalimbali. China hawa hao ni wabunifu wa vitu mbalimbali. Simu nyingi tunaziona zinatoka China.
Simu nyingi fake.
Yeah, ndio hizo feki, lakini alhamdulillah zinawasaidia wenzetu katika ajira, wanawapatia vijana ajira.
Yeah, wanauza.
Kwa hiyo unakuta labda moja katika njia ya suluhisho, serikali iwe macho, serikali zetu zifungue macho. Yani naposema serikali zifungue macho, namaanisha kwamba watufungulie, yani tuseme labda ni kama ni industries, watufungulie industries za kutosha, pia watuangalizie ni namna gani, kwa sababu mimi na imani, kwa mfano Tanzania, kwangu mimi nilipotoka, Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye mali asili nyingi.
Ni kweli.
Tuna madini alhamdulillah kiasi.
Na juzi mmevumbua gesi.
Umeona bwana, gesi tumevumbua gesi kule kule pwani kule. Tuna mbuga za wanyama, tuna milima, mlima Kilimanjaro ule mkubwa kwelikweli, ule mlima Kilimanjaro wasikika everywhere, every corner of the world.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi naona kwamba ni jukumu la serikali kuangalia ni namna gani wanaweza wakaboresha vitu hivi ili kusudi wa Tanzania ama wa Afrika kwa ujumla waweze kunufaika navyo na waweze kupata ajira kupitia labda tuseme labda kama kwenye gesi huko waanzishe makampuni, waanzishe nini ili kusudi wa Tanzania waweze kujikimu katika wale ambao hawana kazi.
Ndio, sawa sawa.
Ndio.
Naam, ndugu yangu Faraji, pengine katika masuluhisho sasa tufanye nini?
Kuna jambo kadhaa tunaweza fanya sisi kama wananchi, serikali kama serikali.
Ndio.
Jambo la kwanza, serikali itakiwa ibadilishe mfumo wa elimu.
Aha.
Serikali zijaribu kubadilisha mifumo za elimu, tutoke katika kuwa wenye kusoma sana, angalau wakuwe na wanatoa wanafunzi ambao they call them entrepreneurs, kama tunaweza pata entrepreneurship programs. Au entrepreneurs ambao wanaweza kucreate jobs for the Growing population, because wanasema kwamba Africa has got the largest, yani it is the most growing population yani. And sasa tukipata entrepreneurs ambao wanaweza tengeneza makazi itakuwa vizuri.
Ni kweli.
Entrepreneurs wanatolewa katika mashule. Kwa hivyo serikali ijaribu kubadilisha miundo ama mfumo wa elimu iweze kusaidia katika kutengeneza entrepreneurs ambao watatengeneza makazi. Jambo lingine naweza ongelea ni kwamba huu uhamishaji watu kuhama kutoka mashinani kuja mijijini kutafuta kazi ni kwa vile all the industries are centralized.
Ndio.
Kwa hivyo serikali kama inaweza decentralize these industries, kutoa some of the industries from the urban centers wazipeleke katika kule mashinani, ili kuweza kuweka wale ambao wanasafiri wanahama kutoka mashinani kuja majijini wabaki kule waweze kufanya kazi katika zile industries. Decentralization of industries ni jambo muhimu sana ambao serikali lazima iweze kuwa itaangalia. Jambo lingine ni if serikali zetu zinaweza maintain stability ni jambo muhimu sana. Tunapata kwamba katika tunaona yani sasa tunaona South Sudan sasa we had a lot of investors from Kenya, Uganda and the rest of the African countries wamekuwa wakisafiri wakirudi makwao, kumaanisha biashara huko itaanguka. Tuna expect baada ya muda tena watu kuwa wengi ambao hawana kazi. Kisa na maana
Serikali haijatulia.
serikali haijatulia. Tunaona pia Central Africa vile vile Waislamu wakipigwa na Wakristo pia, yani inaleta unafanya hata kama mimi nataka kuinvest, nataka kuwekeza kule katika Central Africa, nitajiuliza maswali mengi, sitaweza kwenda. Yani zina waufisha wale investors katika kufanya investment in the unstable political countries. Jambo la mwisho naweza ongelea kwamba katika hii technological progress ambazo wanasema watu imefanya watu wengi sana wakakosa kazi.
Okay, sawa sawa.
Jambo la kwanza nasema kwamba katika technological progress tunapata labda hii mashini imechukua kazi ya watu watatu. Ilikuwa ni kazi ya watu watatu inafanya, alafu katika kukuja katika technology ikafanya ni mtu mmoja anafanya hiyo kazi.
Ndio.
Sasa kama mashini inafanya kazi in 10 hours ama tuseme in 12 hours, hizi masaa 12 igawanishwe mara tatu. Hao watu watatu wapatiwe kazi, washughulikie, wafanye kazi na mashini, lakini wapunguze the working hours of each person. Si ati wapatie mtu mmoja afanye kazi for 12 hours, huyo apate kazi 4 hours, mwingine 4 hours, mwingine 4 hours. Shukran sana.
Sawa.
Okay.
Naam.
Labda nikiongezea kidogo kwa sababu mwenzangu hapa,
Naam, na utoe wasia wa mwisho kabisa kwa sababu tumemaliza kipindi chetu.
inshallah labda nikilenga,
Upatie wasia kwa vijana na wakubwa ambao wanatuangalia saizi.
inshallah labda niseme ya kwamba vijana tusome.
Ndio.
Jambo la kwanza, vijana tusome, na tena tusome kweli kweli.
Ndio.
Tutakaposoma tujikite kwenye kile tunachokisoma.
Ndio.
Kwa mfano kama unachukua daktari, udaktari wa mifugo, udaktari nini, basi soma in deep.
Okay.
Soma kuwaza kulisaidia taifa. Jikomboe, komboa familia, ikomboe na taifa, komboa na nguvu ya umma ya Kiislamu pia kwa upande mwingine.
Okay. Ndio.
Pia tukiangalia serikali kwa upande mwingine, tunaiomba pia serikali ishughulikie swala zima la rushwa. Wenzetu wengi wanashindwa kujoin makazi, wanashindwa kupata kazi, umeona, kwa sababu ya kitu kinachoitwa rushwa.
Okay.
Huna uwezo kidogo, basi na maana wewe kazi kupata inakuwa vigumu.
Okay.
Ndio.
Naam, shukran sana. Naam, pengine wasia pia kwa wakubwa ambao wanatuangalia, pengine ungependa kuwapatia message gani?
Wakubwa kwa vijana,
Kwa wakubwa, yani inamaanisha viongozi wa serikali.
viongozi wa serikali, tuache kuwa wafisadi.
Vile vile tuache kuwa wafisadi.
Vile vile tuache ufisadi na maisha itaendelea mbele vizuri.
Naam, inshallah, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie watazamaji wetu ni wenye kupata kazi, wale ambao hawajapata kazi na wale ambao pengine wana kazi, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kupanda juu zaidi ili waweze kujikimu na maisha. Nawashukuru sana ndugu zangu, wageni wangu katika kuja katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awajalie muendelee hivi hivi, na nyinyi pia mkifika nyumbani insha Allah musaidie taifa lenu liweze kwenda mbele. Basi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.